Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CECY aliyekuwa mwanamke wa Lukamba. Naona bwana bado anazidi kushusha jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram na maoni yamekuwa ni mengi sana. Kila mtu anajaribu kufunguka lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. CECY kusema kuwa yeye bwana Yasiv yupo single. Anasema no boyfriend no problems. Kwamba bwana kama mtu ukiwa single, ukiwa hauna mwanaume, ukiwa hauna mchumba boyfriend, anasema kuwa hakuna matatizo. Unaona bwana, so inavyoonekana labda Lukamba alikuwa na matatizo sana, alikuwa ni mtu labda mwenye matatizo sana, so anasema no boyfriend no problem. Lakini pia Mange Kimambi anakwambia huyu CECY ndo alikuwa anamrisha Lukamba. CECY ndo alikuwa anamrisha Lukamba. CECY anafanya zake huko Dubai modeling, so anaenda anatafuta pesa huko, anarudi kuja kumlea Lukamba. So manake asivi Lukamba sasa sijui itakuwaje kama ndo hivyo kashazoea kulelewa. Hiyo inakuwa ni kazi kweli kweli. Sasa hapa CECY amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine kwenye akaunti yake ambapo anasema kwamba kama kuna kitu sikijutii ni kukufahamu na kuingia katika maisha yangu. Kama kuna kitu sikijutii, anasema ni kukufahamu na kuingia katika maisha yangu. Hilo siwezi kulipinga. And today nimegundua kuwa hakuna tena upendo kati yetu. So it's better kila mtu akachukua way yake na kwa namna yake mwenyewe anavyojua mwenyewe, maana kuna maisha baada ya haya. Anasema I wish you all the best kwenye maisha yako mapya. Leo tarehe 5, ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Anasema leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022. Anasema mimi CECY sio mke wa mtu tena na sina mahusiano na mtu yoyote tena. Anasema nina maisha yangu, ana maisha yake. Tumeachana sasa, tuna miezi 3. Anasema it's enough for me to decide nini nataka na wapi nataka kuelekea. All in all, niwatakie weekend njema wapenzi wangu. CECY is the boss lady. New CECY. Hizi ni hashtag. New CECY hashtag CECY is the boss lady hashtag. So hapo ni hatari kweli kweli CECY kuthibitisha hivyo kuwa yeye bwana yupo single na yuko tayari kuendeleza maisha yake katika njia yake ambayo anaiona yeye ni sahihi. Kwa maana yake hapo jimbo lipo wazi. Na kusema hivyo maana yake it means yupo tayari kupokea mchumba yoyote yule. Na anasema pia wameachana na Lukamba takribani almost miezi 3 sasa zimeweza kupita. Kwa maana yake walikuwa bado labda wanayasuluhisha na nini, lakini ndo hivyo imeshindikana. So CECY ameamua kutake her own way. Sasa hapa naona comment zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba vijana, ukitaka kuoa, oa mwanamke mzuri na ambaye anajua ukikosa atakuwa na uvumilivu, na mkipata mkumbuke kumspoil na aenjoy uvumilivu aliyokuvumilia. Haya, mwenzetu kashindwa kuvumilia. Anasema kwamba kipato kushuka kidogo tu tayari anajivua upendo. Ila wanaume nao mkipata tuvumilieni. Anasema kwamba wanaume nao mkipata tukivumilia huwa mnaserebuka na wengine. Jamani, yani anasahau kabisa kama kuna wewe uliyempa moyo wako ukaomba dua usiku kucha na mchana. Anyway, uvumilivu unahitajika pande zote mbili, na pale ambapo kinapatikana kitu basi kuenjoy kunahitajika pande zote mbili. Naona bwana, si kwamba CECY amekosa uvumilivu. Mwamba kashuka kikipato kidogo tu tayari kajivua pendo. Kwa watu wanaamini kuwa CECY kumwacha Lukamba ni kwa sababu Lukamba ametoka WCB. Mwingine akaja akasema kichwa kama KIA. Anasema anamaanisha kwamba anamaanisha akiachika Insta ni kama kaachika mahakamani, na akiachika mahakamani ni kama kaachika mahakamani tu vile vile. Anasema Eti bwana akiachika Insta ni kama kaachika mahakamani, na akiachika mahakamani ni kama kaachika mahakamani vile vile, sio? Kwa sababu kwamba kipindi anatongozana tulikuwepo. Sasa hivi huyo Lukamba ataachwa sana, cause hakuna event yoyote sasa hizi, hata kusafiri hakupo tena. Nani atakayempenda mrugaruga kama yeye? Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba hata wewe ungeweza, jua kali maji hamna, alafu pambane na mifupa. Akaja akasema sasa mbona hajamalizia Lukamba, analala wapi nimtafute? Kwa sababu kwamba kuna mahusiano mengine hata haina haja ya kuyawazia sana, maana unajua kabisa hawa wataachana tu, ndio kama haya ya Lukamba na CECY. Kwa sababu kwamba yani kanamaanisha kuna mahusiano mengine ni kama umeme wa Mwanza tu, ukilala nao ushinde nao, ukishinda nao hulali nao, tutafika tumechoka sana. Kwa sababu kwamba alimtoa mwenzake na mtoto mchanga, alimtoa mwenzake na mtoto mchanga na akawa hapewi huduma. Malipo ni hapa hapa duniani bwana. Kwa sababu kwamba baada ya kutoka WCB kaona naye ajikatae. Kwa sababu kwamba yani kwenye maisha yangu siwezi kugombana na mwanaume hata iweje, never. Huyu akaja pia akasema kwamba du, niacheni tu niwe zangu bia, kwani haya mambo ya mahusiano yenu lazima muyalete mitandaoni. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini asilimia kubwa sisi wanawake tukiachana tunakuja mitandaoni mara status hivi iweje, ili iweje yani? Yaani kiufupi tuna panic vibaya sana. Yaani mkono unatetemeka, unatamani kuandika kitu. Mbona wanaume wapo kimya? Yanaishia sirini. Yakaja akasema baada ya kukosa kazi Wasafi wameamua kuvurugana. Kama anamuona Shumimi anavyocheka akiwa chooni. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Kiki Lukamba anataka kutoa video. Akaja akasema hilo komwe ni balaa. Akaja pia akasema kwamba Kiki Lukamba okay. Akaja akasema kwamba kwani hana namba yake amtumie huu ujumbe jamani. Du. Watu wa Instagram bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.